Maswala ya kisiasa ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amemkejeli naibu rais William Ruto akitaja kuwa amekuwa uongozini kwa muda mrefu na hivyo siasa zake za toroli ni za kuwapotoza wananchi. Joho ameeleza kuwa Pwani pia ina uwezo wa kutoa rais ifikiapo mwaka 2022. Aliyasema hayo katika shughuli ya ugavi wa hundi za ufadhili wa karo za shule.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amemkejeli naibu wa rais William Ruto kwa kuendesha siasa za hasla. Joho akisema Ruto amekuwa uongozini kwa mihula miwili na bado anaendesha siasa za hasla.
William Ruto has been the deputy president from 2013. 20, 20, 20, 20, 20, 20. Ndio waja na wheelbarrow, my friend. Tuseme ukweli. Mimi naelewa na mimi nataka niwakumbushe, kiongozi yoyote ambaye anakuja kukumbusha wewe ni maskini hana nia nzuri na wewe.
Mbunge wa Likoni Mishi Mboko akikiri kuwa viongozi hao wakiwemo Mama County Aisha Muhammad almaarufu Mama Ashu, mbunge wa Jomvu Badi Twalib na wengine wanaunga mkono ripoti ya BBI kwani inaahidi kubadilisha maisha ya wananchi na kupendekeza umoja na uwiano kati ya makabila yote nchini.
Tunaunga mkono BBI kwa sababu BBI imetuletea 35% mashinani, huduma mashinani, pesa mashinani, mwananchi kwanza. Vile vile imetuambia katika wodi zetu tutapata pesa zaidi ya milioni 20 ambayo itakuwa ni 5% ya kutoka kule juu katika ile pesa yote.
Aidha, Gavana Joho ametaja nia yake ya kuingia katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022 huku akikejeli matamshi ya mwanasiasa wanaosema kwamba Pwani haina umoja.
Mtoto aliyozaliwa Mombasa hawezi kuwa rais wa nchi hii. Mombasa ni Kenya, sisi wote ni wa Kenya na tutapigania hicho kiti cha urais, my friend, tutapigania hapo hapo. And we will not shy away, my friend. Let me tell you, wale ambaye wanaona hatutofanya tutafanya. Kama ni kulumbana tutalumbana umo umo. Kama ni kubanana tutabanana wapi? Umo umo. Lakini safari hii mtoto aliozaliwa Mombasa, Mkenya halisi kama Mkenya mwingine yoyote, atakuwa katika debe la urais. Wacha wajue hiyo.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amekuwa katika ziara ya maeneo bunge tofauti tofauti ya Mombasa kutoa fedha za masomo pamoja na kuahidi ufadhili wa vikundi vya kina mama ili kuboresha maisha yao. Mariam Mwacharo, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, taarifa hiyo sasa.